Siku moja baada ya rais wa Russia Putin kutangaza ushindi wa kuliteka jimbo la mashariki mwa Ukraine ambalo ni muhimu kwa mikakati ya kivita, Meya wa jiji la SLOVIANSK ameonya wakazi wake leo Jumanne kuhama kabla shambulio kubwa zaidi kutoka kwa Russia. Meya wa SLOVIANSK alisisitiza hofu kwamba vikosi vya Russia vilikuwa katika nafasi nzuri ya kusonga mbele zaidi katika eneo la Donbas la Ukraine. SLOVIANSK ambayo ilikuwa na wakazi wapatao 107,000 kabla ya vita, imeonekana kuwa ndio tageti ya sasa ya Russia na kutaka kulichukua jiji hilo. Jiji hilo limekumbwa na makombora na mizinga na mashambulizi ya mabomu yameongezeka tangu Moscow ilipotwaa jiji kuu la mwisho katika mkoa wa jirani wa Luhansk. Meya Vadim Lyakh alisema, ni muhimu kuhamisha watu wengi iwezekanavyo. Alisema na kuongeza kuwa makombora yaliharibu nyumba 40 siku ya jana Jumatatu. Jeshi la Ukraine liliwaondoa wanajeshi wake Jumapili katika mji wa Lysychansk ili kuwazuia kuzingirwa. Waziri wa ulinzi wa Russia na Putin walisema kutekwa kwa mji huo baadaye kulifanya Moscow kudhibiti eneo lote la Luhansk, mojawapo ya majimbo mawili yanayounda Donbas. Ofisi ya rais wa Ukraine imesema wanajeshi wa Ukraine bado wanalinda sehemu ndogo ya Luhansk na kuvuta nguvu kabla kuanzisha ngome tena katika maeneo ya jirani. Swali sasa ni kama Russia inaweza kupata nguvu za kutosha kukamilisha unyakuzi wake wa Donbas kwa kuchukua jimbo la Donetsk pia. Putin alikiri Jumatatu kwamba wanajeshi wa Russia waliopigana Luhansk wanahitaji kupumzika na kuongeza uwezo wao wa kivita. Waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu alisema Jumanne kwamba vita nchini Ukraine vitaendelea hadi malengo yote yaliyowekwa na Putin yatimizwe. Walakini Shoigu alisema vipaumbele kuu vya Moscow kwa sasa ni kuhifadhi maisha na afya ya wanajeshi na pia ukiondoa tishio kwa usalama wa raia. Wanaoiunga mkono Russia na wanaotaka kujitenga wamepigana na vikosi vya Ukraine na kudhibiti sehemu kubwa ya Donbas kwa miaka 8. Kabla ya kuingiza vikosi hivyo nchini Ukraine, Putin alitambua uhuru wa jozi ya jamhuri zilizojitangaza kujitenga katika eneo hilo. Pia alitaka kuonyesha mbinu za vikosi vya Ukraine na serikali kuwa sawa na za Ujerumani ya Nazi.